Kitabu cha Mwanzo, mambo ya Yakobo alipokuwa anaongea na watoto wake. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kuwatembelea leo kama watoto, tunataka tuone Mungu anataka kuongea nini, kwa sababu tumekuja kuinuana kiroho na kujengana katika imani. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno. Ninapoanza kufundisha naalika neema na upako kutoka kwako. Nguvu za shetani kupinga neno la Mungu nakemea, ninakataa katika jina la Yesu. Udhaifu kwa washirika ukapate kushindwa. Yesu mkombozi, tumeomba na kuamini. Mwanzo 49 mstari wa kwanza.
Nitasoma andiko kwa uwezo wake Yesu Kristo. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayo wapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo aliona kwamba ni vyema aite watoto wake wote, akae nao na aongee nao. Hata wewe leo Mungu amekuleta katika nyumba yake kama mtoto wake, anataka kuongea na moyo wako. Sasa wewe ni kufungua roho yako ili Mungu aingie aanze kunena na roho yako ili uweze kubadilishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yakobo aliwaambia watoto wake wote wakuje, alisema anataka kuambia si yale ambayo ilikuwa siku hiyo, yale yatatokea. Haleluya.
Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Bwana asifiwe. Akaanza kutabiria watoto wake, akawaambia kwamba wewe Rubeni, wewe ni mtoto mwaminifu katika uzao wangu. Wewe ni mtoto ambao nitakuombea uwe wa dhamana kuliko wenzako kwa sababu ya unyenyekevu wako na uaminifu wako.
Amen. Amina.
Alikuwa akinena hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati Rubeni wenzake walikuwa wanataka kuuza ndugu yao, yeye alikataa, akasema tusiue ndugu yetu, badala ya kumuua wacha tumuuze.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi baba yake akapenda sana mtoto wake Rubeni. Sijui kama we katika kanisa la Faith Believers, mzazi wako wa kiroho, mhubiri wako wa mahali hapa, mama kanisa, mzee kanisa, wanakupenda kama mtoto mwaminifu katika nyumba ya Bwana, ama wewe hauna lako. Bwana asifiwe sana.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hutakuwa na ukuu katika uongozi katika ulimwengu kwa sababu umekosa kunyenyekea, ukajiinua hali, ukajiinua kiwango ambayo sio yako. Haleluya.
Amen.
Kila mtu unafaa kukaa katika kiwango chako.
Amina.
Kila mtu unafaa kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana.
Amen.
Maana huyu alikosa kufanikiwa kwa sababu alikuwa sasa ameenda juu sana mpaka akaingia kwa mambo ambayo haitakikani. Wewe pia unaweza ongea, uongee mpaka uanze kuongea mambo ambayo hakuna kwa kanisa. Uongee mpaka uongee yenye hakuna kwa pastor. Uongee, uongee mpaka uongee yenye hakuna kwa askofu. Na hiyo sasa utashushwa badala ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kila mtu unafaa kunyenyekea. Kila mtu unafaa usije ukapanda kwa kitanda, yani kiwango ya baba yako na mama yako. Lazima unyenyekee chini yao. Haleluya. Na Mungu anawatumikia hao kukuleta, kukufunza. Unajua watu ambao wanaumia kwa hii dunia ni watu ambao wamekataa kuambiwa. Kila amesema, amesema. Hapo huwezi kuenda mahali. Lazima ukae chini na ukubali kuambiwa.
Amina. Ukakitia unajisi alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ameanza kutabiri. Akasema naye Simoni na mwingine walikuwa nao wajeuri. Kuna watoto hapa na wazee wajeuri. Kuna wamama hapa wajeuri. Bwana asifiwe sana. Aliwaita wakafikiria ni mambo mazuri, lakini akaanza kuambia kila mtu makosa yake. Mtu mzuri ni wa kuambia wewe makosa yako.
Amina.
Mwenye akwambii makosa yako akusaidii. Haleluya. Hata afadhali useme pastor ni mbaya, lakini akwambie makosa. Atakuwa anaokoa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa kila mtu anaitwa na anaambiwa makosa yake. Tuone huyu anaambiwa nini, eh?
Nafsi yangu usiingie katika siri yao, Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana watu kama wasiri, watu ambao wanapenda uuaji, watu ambao wanapenda kutumia wengine majini, watu ambao wanapenda kufuka majini, wengine wanafuka manyoka, usikubali kuambatana nao, maana wanaua watu.
Kweli.
Shetani toka! Bwana Yesu asifiwe sana. Ambatana na watu wa neno la Bwana wa kujenga, wakutie nguvu, lakini wale wa kuua wachana nao.
Yes.
Unajua wanaweza hata kuua na vitina peke yake. Unakuwa tu na imani, unakuja kanisani, lakini mtu anakwambia neno moja mzito kabisa linakuua imani.
Yes.
Sio lazima tu waliua mtu kwa kaburi, waliua mtu na maneno ikavunja moyo wake akarudi nyuma. Haleluya! Sijui kama ni wewe ama ni nani, mwenyewe tu ni kujioji, maana kila mtu anaitwa na anaambiwa mambo yake. Endelea.
Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ukaidi wao waliendelea kufanya maovu, waliendelea hata kutenda maovu hata kwa wanyama ambao waongei, kwa sababu ya majivuno na kiburi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kujiangalia siku ya leo, wakati umeitwa na baba yako, utaambiwa mambo mazuri ambayo unafanya ama unafanya mabaya, na hayo mabaya itatoka kwako namna gani? Lazima ukubali kutubu, lazima ukubali kuacha dhambi, lazima ukubali kweli nilifanya.
Amen. Yes.
Haleluya. Najua watu wengine wanaogopa kusema dhambi zao. Wanasema nikisema watu wananicheka, nikisema watanichukua namna gani? Hiyo ndio kupona. Kama hujasema hauwezi kupona. Dhambi ni kama ukienda kwa daktari, ugonjwa wako usipopatikana kwa kipimo hauponi. Utaendelea kugonjeka mpaka ukufe. Tena dhambi katika maisha ya kiroho ni hivyo. Lazima ukubali dhambi yako, utubu, ubadilike ndio ukue kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tuendelee na hiyo maandiko, na pia ukifika nyumbani soma hiyo kitabu yote. Hebu soma 27. Usome tu hiyo mstari yote ukijiangalia na unatubu. Unajiangalia na unatubu. Usiseme ni ya fulani, ni yako.
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Benjamini naye kazi yake hataki kukaa nyumbani. Anatembea tembea tu kwa boma za watu. Analalalala tu nje. Haleluya. Hata kukaa nyumbani aone ni nini inaendelea hataki. Kusikia mambo ya wazazi hataki. Bwana asifiwe. Sasa yeye amekuwa tu kama mbwa mwitu, maana anaishi kule kule kule. Tuko naye hapa. Endelea.
Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye kazi yake sasa anakula kile ametafuta kwa nguvu zake na jioni anakawanya. Ninataka kila mtu uwe na kitu ambao unaweza fanya ikuletee riziki yako, na ukikula ridhika na hiyo. Hata kama ni kulimia watu ni kazi, lima kwa bidii na utabarikiwa.
Yes.
Hata kama ni biashara ya mboga fanya, nao utakula mawindo yako.
Amen. Yes.
Haleluya. Hamtakuwa na wivu ya kukombana, hamtakuwa na wivu ya kuchukiana. Kila mtu atakuwa na bidii ya kujitafutia na kupiga magoti kuomba Mungu amsaidie. Bwana Yesu apewe sifa.
Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa baraka wake aliyowabariki.
Bwana asifiwe. Ninyi mnataka watumishi wafanane, wawezi fanana. Unaona kila mtu alikuwa kabila ngapi? 12. Na kila nyumba, kila mtu alipewa mambo yake na baba yake. Na alipoambiwa hiyo ndio uzao wake alizaa, na hiyo uzao wake ukafata tabia yake. Ndio unaona mwizi anazaa mwizi, mchawi anazaa mchawi, msharati anazaa msharati, mlevi anazaa mlevi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mambo ambayo waliitwa na wakaambiwa, na kila mtu akaenda na yake. Sijui leo wewe utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa mtu wa kutubu na kubadilika? Utakuwa mtu wa kufanya kazi na bidii na kujitafutia? Utakuwa mtu wa manunguniko katika kanisa, ama utakuwa wa kuombea kanisa? Utakuwa wa kukubali kutumwa na mzee kanisa, ama utakuwa wa kumsengenya? Utakuwa wa kukubali kukaa na pasta, ama utakuwa kudhulumu pasta? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa kuwa mapasta, hata ulete pasta mzungu watamkakua tu. Sijui
Katika pango iliyomo shambani mwa Efroni.
Si unaona yeye kila kitu alipanga na akaambia watoto wake ya kwamba mimi sitabatilika. Nitaendelea kukaa na baba yangu. Nitazikwa hapa kwangu katika maisha yangu. Sitahangaika, na ninataka watu wangu wote wakuwe watu waaminifu, watulie katika imani, wasihangaike kwa chochote. Bwana asifiwe sana. Na alipowaambia hivyo, kila mtu akashika hiyo maagizo, na aliposhika na akaanza kuitumikia, naona kila mtu alifaulu, kila mtu aliweza kufanikiwa. Hata wewe leo nataka ushike yale ambayo unajua inaweza kuinua, yale unajua inaweza kusaidia imani yako, lakini yale unajua ni ya kukuvuja, wachana nayo. Bwana apewe sifa. Mambo ya fitina wachana nayo, mambo ya roho mbaya wachana nayo, mambo ya kuchukia wengine wachana nayo. Bwana asifiwe. Tafuta mambo mazuri, yaani hata wewe mwenyewe ukikaa hautakaa na wasiwasi, utakaa tu na amani. Unataka kukaa kama Rubeni ama kama Benjamin? Bwana asifiwe. Tunataka kukaa kama nani? Haleluya. Maana naona Benjamin hataki kitu yenye hajafanyia kazi, anafanyia kitu kazi mwenyewe, anapata na anajenga na anakula. Sisi hii kanisa iweze tu kuja tuamke tukute imejijenga, lazima tujitolee. Bwana asifiwe sana. Hata kama tunataka vyombo, lazima tujue vyombo ni pesa ngapi na tumepata ngapi, na hii yenye imebaki tutapata namna gani? Hapo ndio kujenga. Bwana asifiwe. Yaani kama umejenga kitu kimoja sasa unaita tulijenga, utakaa pale. Watu wanaenda na mrumba, tunakaa hatutasonga, sababu tumekaa tu, hey, si tulifanya, ulifanya nini? Tunataka tuendelee kufanya. Haleluya. Tufanye tena sahihi ili tuinuke, ili tubadilike. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni nani? Wewe ni Benjamini ama ni nani? Umefika mwisho kweli bado? Maliza.
Katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre katika nchi ya Kanani, aliyoinunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Muhiti, pawe milki yake ya kuzikia.
Bwana asifiwe sana. Tunaona anaeleza kwamba hata shamba alinunua. Haleluya. Hata shamba alinunua na mikono yake na alifanya kazi, si alinunua hivi hivi. Nyinyi ambao mnafanya jua kali, jitolee katika hiyo hali, Mungu atakuinua. Bora unatoa fungu la kumi, unabariki nyumba ya Bwana na wanakuombea, utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini usiwe mtu ambaye unafanya kitu na wewe ni mchoyo, unatenga kanisa, unafanya peke yako, kanisa kando. Fanya na kanisa yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza kuona hata pengine tumekuombea, tumeomba, tumesema Mungu saidia fulani, mtoe kiwango fulani, mweke kiwango fulani. Sasa Mungu akija kubariki, kama mtu nisikia akisema hapa, unaogopa tena. Hata nikitoa ushuhuda, hata watu watasikia. Watu watasikia na Mungu ndiye ametenda. Waje wasikie. Hata hao wapate imani kwako. Kama uliwacha pombe, sema Mungu ameniokoa, nimewacha pombe. Kwa sababu uko na 100% ulifanya nini? Uliwacha. Bwana asifiwe. Shetani toka. Wakati unakubali ya kwamba nilikuwa hivi na nimewacha, toa ushuhuda. Wamanye ushuhuda itakufunga tena uweze rudia. Ukitaka kurudi huko unasema ah, nilitoa ushuhuda. Sasa nikirudi huko itakuwaje? Wewe unakataa kutoa ushuhuda sababu unajua tena utakaa kidogo urudi huko. Hebu uliza mwenzako ama hiyo ndio una utarudi huko tena. Haleluya. Na mbona utoe ushuhuda useme Bwana amenisaidia, Bwana ameniokoa. Hey, sema hivyo na Mungu atakuokoa na atakubariki. Haleluya. Tunaenda kitabu cha mwisho. Hapa ni wapi? Hata mjiji. Hapa ni wapi?
Emurumba.
Oh, hapa ni wapi? Hey, hey. Haleluya. Hapa ni Murumba Faith Believers Church. Sasa hata ujue hapa ni Murumba. Haleluya. Lingondo, ujue hapa ni Murumba. Hapa ni Murumba. Haleluya. Sasa usiwe mtu wa kurumba rumba. Ufanane na jina. Ama mko na je, nyinyi watu wa kurumba rumba tu, sababu nyinyi ni mrumba. Haleluya. Hata kitu kidogo mnarumba kwa bishop, kitu kidogo mnarumba pastor. Nyinyi ni watu wa mrumba. Kwa hivyo mnakaa mrumba. Haleluya. Mnakaa mrumba ama mnakaa kiroho?
Ataenda Alhamisi, anarumba kidogo. Nyinyi ni watu wa kurumba rumba. Haleluya. Msifanane na jina, fanana na Yesu. Fanana na Yesu. Usifanane na jina ya hapa. Lakini kuna kadhaa ama namna gani? Kuna kadhaa wanakaa mrumba. Wanafanana ni wakina nani? Haleluya. Nataka Mungu awasaidie. Nasoma kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume. Unakaa mrumba. Tunataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 7 peke yake. Fungua Matendo ya Mitume 3 mstari wa 7 peke yake.
Nitasoma andiko hili kwa uwezo wa Yesu. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Basi na Mungu wa amani abariki maandiko. Kaa imetosha. Akamshika mkono akamuinua, na ile viungo vyake ambavyo vilikuwa alitembei, akasimama, akapata nguvu, akaanza kutembea. Wewe Yesu Kristo amenituma leo, ninataka nikuhubirie na nikuombee na nikutoe penye ulikuwa, nikuache nikienda ukiwa mahali fulani. Nikuache penye nimekupata. Kama ni magonjwa iende, kama ni kisirani kwa nyumba iende, kama ni laana ziende, kama ni maskini uende. Haleluya. Nataka leo usimame kama Mkristo. Leo simama kama yule uliokombolewa. Leo simama kama uliookoka. Leo simama upokee Roho. Leo simama uimbe kabisa. Leo simama uombe kabisa. Haleluya. Kwa sababu Bwana amekuja kukushika mkono. Kama umetoka nyumbani umewacha shida nyumbani, anza kusema ya kwamba ninaporudi Bwana, ninataka niende, hiyo shida imeenda. Kama ulikuwa na magonjwa, toka hapa ukisema nataka nipone leo katika jina la Bwana. Haleluya. Na Bwana atakutendea kwa sababu kinywa chako kinaponena, hiyo ndio Mungu atasikia na hiyo ndio atatenda. Tusiwe tunanyamaza saa ile wanasema kuomba. Omba kwa jambo ambalo linakusumbua. Kama ni kutubu, tubu, kemea ile mapepo ambayo inakutesa. Na Mungu wa amani hatakuacha. Haleluya. Tutasimama kila mtu. Kuja ujitakase, ukemee mapepo ya magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa, kemea mapepo ya magonjwa, udhaifu katika jina la Yesu. Kemea, kataa katika jina la Yesu. Taja, taja, taja ukifukuza. Taja ukifukuza. Kuja mbele kama uko na shida ya magonjwa. Toka. Toka.
Na kuamini. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya wapendwa. Baba, uliahidi ya kwamba watu wataishi wawili. Pepo amekuja kuleta matengano. Ameingia kwa nyumba zao na usharati na ulevi. Ameingia na mgawanyiko katika ndoa. Tunamkemea leo katika jina la Yesu wa Nazareti, shetani to. Kwa kuharibu ndoa zao to. Kuja ndoa zao to. Pepo to. Moto. Baba, kuanzia sasa wabariki, watendee mema. Rejesha ndoa zao, maana unaweza. Wanaporudi walete ushuhuda, kuna amani katika ndoa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Haleluya. Nataka kama wewe ni mtu wa Murumba, Murumba, kama wewe ni wa Murumba utajitakasa, alafu tutawaombea.
Mungu wangu
Najua tumekaa miaka 3 sijakuja. Leo ndio Mungu amenituma. Sasa jitakase tukuombee.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba, ninaombea kanisa lako. Takasa pasta, viongozi wote pamoja na washiriki. Wapatie nguvu na imani kwa sababu unaweza. Asiye shetani ubaya kuharibu hii kanisa, fitina, kumaliza washiriki imani. Tunakataa kwa jina la Yesu, shetani to. Pepo to. Shetani to. Baba, takasa washiriki, wapatie imani maana unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Haleluya. Kama hujaokoka tusikufungie nje. Kuja nikuombee.
Amera kandikwa. Amera
Kama hujaokoka kuja nikuombee. Kuja mbele.
Amera kandikwa. Amera kandikwa mikulu.
Mwenye anataka kuokoka ni nani? Sasa mtarudia nyuma yangu vile nitakuwa nasema, tuseme majina yetu alafu tuendelee. Sema mimi ni fulani fulani, nakuja mbele yako Yesu. Siku ya leo uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Yote ambayo nimetenda, Mungu Baba unisamehe. Asante Yesu kuniokoa. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Tazama wapendwa, siku ya leo wamekiri ya kwamba wanakombolewa. Baba, okoa maisha yao na uwabadilie kuanzia leo. Njia zote ambayo walikuwa wanatembea zisizofaa, Baba wasamehe. Wasamehe makosa yote, uwatakase na damu yako.
Hii tunaonekana kwa TV, kila mtu anatuona. Haya. Mungu amani abariki Joseph Malindo. Barikiwa sana. Eh? Mungu amani abariki Stanley Murunga.
Amen.
Catherine Sofia. Mungu amani abariki Catherine. Mungu amani abariki Valentine Sofia.
Amen.
Amen. Mungu amani abariki Irene Mronji. Edith. Mungu amani abariki Edith Atieno. Haleluya. Mungu amani abariki Anna Mwenje. Yaani senje wanje, eh? Mungu amani abariki Bridget Lumasai. Tumpigie makofi. Eh? Isaac. Mungu amani abariki Titus Okwako. Haleluya. Mungu amani abariki Peter Omenda. Haleluya. Mtangazaji nawe. Eh? Mungu amani abariki Wycliffe Nyangweso. Haleluya. Eh? Mungu amani abariki Basli Anjeche. Sio na uoga. Haleluya. Mungu amani abariki Ian